Wa miaka 60, mzee wa miaka 80 unambaka mtoto wa miaka 8. Kwani ni kwa hamu gani unayoipata kwenye mtoto wa miaka 8? Kwa hamu gani? Sasa kwa kweli nina suala najiuliza na naomba majibu aliye nayo. Hawa wabakaji zamani walikuwa wapi? Sasa hivi mbona hivi vitendo vya ubakaji vinaongezeka tena? Naona kila hivi watu wakisomeshwa hivi unyanyasaji ufanya, yani vyachomoka.
Jua kama mimi sasa hivi ni mwanafunzi na natakiwa sasa hivi nishughulikie na masomo. Mambo ya kuiba simu ya mzee ukakaa nayo pembeni ukaangalia, haya ni husu. Kama ingelikuwa hayo wanafunzi wanayo ile wanajitambua pia kidogo ingetusaidia.
Lakini baba mama tayari mna nguvu za kuweza kusimamia malezi ya nani? Ya mtoto wenu. Tuna kesi nyingi za watoto walioachana wazazi wao, vitoto vimedhalilishwa kwa sababu hawana msimamizi madhubuti katika ishu nzima ya malezi. Yaani hili nalizungumza kusudi kwenu nyinyi wanafunzi pamoja na walimu, kwa sababu walimu ndio wasimamizi, lakini nyinyi wanafunzi ndio viongozi. Nyinyi ndio ambao mtakuwa viongozi wa nini? Wa klabu. Tunayaelewesha haya ili nanyi mkafundishe wenzenu, then kwa pamoja tuwe na mbinu za kufanya nini? Za kuwalinda nani? Watoto. Kwa hiyo unapata kitu hichi, unapata kitu hichi, tayari mtoto anafanya nini? Mwenziwe kaweza kumshawishi mpaka akakubali. Na kundi rika lina nafasi kubwa sana katika ushawishi wa nani? Wa watoto. Mtoto anakwenda skuli, ana marafiki, anaweza kule. Ndani ya skuli mtoto anamwambia kwamba twende tukafanye, sisi tunafanya kidogo tu. Na kwa sababu gani? Huyu mtoto huko ndani ya jamii tayari kashafanya nini? Kashafanya. Lakini haridhiki mtoto kufanya huko kwenye jamii lile alilofanya yeye, na yeye anakuja kuchukua wenziwe pale skuli, anaanza kufanya nini? Anaanza kuwashirikisha. Na ndio maana ukagundua kwamba hivi vitendo vinafanywa skuli. Watoto wanashawishiana kufanya vitendo vya nini? Vitendo vya kudhalilishana kingono. Liwati iliyoendelea nyingi ni hawa. Mtoto mmoja akamfanyia mtoto mwenziwe.
Wanafunzi skuli tunawakataza kuvaa nguo zilizokuwa ni hatarishi. Mwanafunzi anakuja kavaa sketi imembana au kishungi kiduchu, mambo yaliokuwa hayastahiki kuonekana. Lakini ukilipiga mkasi lile, kesho haja nalo zaidi ya lile. Familia nazo pia zinachangia, kwa sababu kama mama au kama baba angelikuwa anamuona mtoto yule ile nguo alovaa akamkataza kidogo, pangekuwa na ule utu pia haupo. Maana